Mtazamaji wa Tesha Eye, karibu. Mimi naitwa France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa eneo la Kioga Mianzini hapa mkoani Arusha, amekutwa akiwa ameanguka na kufariki dunia katika bafu la nyumbani kwake, huku akiwa na kamba shingoni, hali iliyoashiria kwamba labda amejinyonga. Akizungumza na Tesha Eye, ndugu wa marehemu huyo anasema ndugu yake huyo alikuwa akisumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya, hasa ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ambapo mara ya mwisho alikuwa ametoka hospitali na kurejea nyumbani. Tumsikilize ndugu wa marehemu akizungumza.
Nilikuwa eneo langu la kazi na walikokuwa naishi ni sehemu ya kazi pia, makazi ya hoteli pale Grand Melia. Na nilipoenda niliingia kazini jioni, nikampigia simu hapokei. Alikuwa mgonjwa before, lakini akalazwa, akarudi, nikarudi naye asubuhi, nikamwacha, nikaenda kulala, nikaingia jioni kazini, maana pale mimi nafanya kama security officer. Nikampigia mwanaume aliyekuwa akiishi naye. Nilipompigia simu kamwambia mtu ambaye nilimtoa hospitalini hapatikani. Akaniambia uko free, nenda, maana nilimwacha amelala. Ndo nikamkuta katika hali hiyo. Nilipofika maeneo yale nikamkuta katika hali hiyo,
Ulimkuta katika hali gani sasa?
hali ya umauti.
Alikufa kifo cha kawaida ama alijinyonga?
Sijajua sasa, polisi ndo wana majibu.
Wewe ulikuta mwili ukiwa katika mazingira gani?
Nimemkuta bafuni akiwa amelala kifudifudi, kamba ilikuwa shingoni.
Ukukuta kamba yote shingoni? Ni kamba ya nini?
Sijui sasa, polisi ndo wanajua.
Na mume wake alisemaje sasa mara mwisho ilikuwaje?
Sijajua sasa kwa upande wao, sijajua kwa kweli. Maana mawasiliano ya mwisho niliowasiliana naye asubuhi ile mtu niliwasiliana naye tu basi.
Okay, ndugu yako huyo alikuwa ni mtu wa namna gani wakati wa uhai wake? Labda alikuwa na dalili labda za kufikia huko?
Hapana, alikuwa tu ni mtu wa watu, alikuwa mtu charming na watu, hana shida, akiwa na matatizo, alikuwa na matatizo makubwa, na sijui pia kilichosababisha mpaka kufikia hayo.
Unafikiri labda kuumwa kwake ndio kumesababisha labda?
Mimi sijajua kwa sababu sijajua. Familia labda inaweza ikasema, lakini mimi sijajua.
Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa ambao labda hauponi ndio maana akaamua hivyo?
Ni vidonda vya tumbo tu. Na alipewa dawa na dokta, akaambiwa tu atumie, na kuna vitu alikatazwa kula.
Kwa hiyo ripoti ya polisi wao wanasemaje baada ya kuwapa mwili mzike?
Bado hatujapewa mwili tuuzike, maana kesho ndo wataenda, maana ilikuwa ni sikukuu jana na leo pia ni sikukuu. Kwa hiyo familia inazidi kufuatilia. Kama utahitaji mawasiliano zaidi, namba zako nitampa mwenyekiti wa boma.
Na sasa hivi msiba uko wapi?
Kwa nyumbani Kioga.
Ameacha watoto labda?
Ana mtoto mmoja,
Ana umri gani mtoto?
ana miaka kama 12 sasa hivi.
Na ndugu yako kwa kadiri ana miaka mingapi yeye?
Kwa miaka yake ni miaka 29.
Asante kwa kuitazama Tesha Eye. Endelea kucomment, kulike, bila kusahau kusubscribe. Mimi naitwa Tesha Sengelela Teresia Sengelela.